Coach, karibu sana.
Nashukuru sana.
Nyumbani wanakuangalia sasa hivi, vipi? Uko vizuri, mji, hali ya hewa pamoja na mazingira?
Tuko vizuri, tunashukuru Mungu kabisa, kila kitu kiko poa, tunashukuru Mungu.
Na tayari umeshafanya mazoezi kwa siku moja, siku ya leo asubuhi, katika kiwanja ambacho sichohusika sana. Hali ya kiwanja umeiona vipi, lakini pia hali ya vijana wakati wa mazoezi ya asubuhi?
Kama jinsi ilikuwa ni mazoezi ya kwanza baada ya safari ndefu, tulijaribu kuangalia kuwa tutatoa kamchoko kwa kunyosha viungo kidogo ili iwe tayari, kwa sababu kuna kazi kubwa iko mbele. Na shukuru Mungu wote na wako salama, wako vizuri, tumefika na wametrain vizuri, hakuna shida, wako vizuri. Na hali ya uwanja ambao tulifanyia ni mzuri sana, niko vizuri, pichi iko poa, kuna utulivu na kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu sana kwa hilo.
Wewe ni bingwa, ni mtaalamu wa saikolojia. Mara nyingi umekuwa ukiweza kuhamasisha vijana kwa saikolojia na mji wa Limbe au hali jinsi ilivyo inajulikana kabisa hapa 2016 tukio gani lilitokea, na hivyo jana tu napo pale karibu na uwanja ambao ndio utatumika pembezoni kidogo napo kuitokea mlipuko. Lakini kisaikolojia wachezaji unawaandaa vipi kuhusiana na hali halisi kabla hawajaingia ulingoni tarehe 19?
Kwanza najaribu na ni jukumu letu kuwaelekeza kubaki focus kwa kile ambacho kimetuleta. Mambo mengine tunajua kuna ambayo wanahusika na usalama, hakuna tatizo yote, haijatu affect. Kwa hiyo sisi tuna focus kwa ile ambayo imetuleta na mambo muhimu ambayo tumejiwekea malengo yetu na tufikie malengo yetu. Tuko kwa hilo kwanza, tunawekeza nguvu zote kwa hilo, nikiwaandaa kutokana na hizo mechi na kuacha mambo yote ambayo yanaweza tokea pembeni wala kwa nje. Kwa hilo
Muda wa mechi ulipata mchache, ulipata mechi moja ya kujipima nguvu kabla ya kuja huku. Hatujui ulinganifu wa timu pinzani ambazo unakutana nazo nao wamepata maandalizi ya kiasi gani. Lakini kipimo kile na jinsi unavyoona wachezaji wako, utakuwa na jukumu kubwa sana la kufanya mabadiliko au kila kitu kishatimia sasa ni jukumu lao tu kuingia ndani ya uwanja na kutekeleza kile ambacho umeelekeza?
kwanza nashukuru kwanza uongozi na wahusika ili tupate mechi kama ile ya Kongo. Ilikuwa ni kipimo sahihi kwetu, kimetupa picha ya wapi tutaanzia kufanya. Kusema kama muda umetosha wala hautoshi, hilo sio jambo la kuzungumzia kwa sasa. Kwa tunaendana na kile ambacho tunacho. Let's focus kwa kile tunacho. Muda tulimpata ni huyo huyo, tumepata hiyo mechi, tumejifunza, tunaenda kwenye mashindano, hakuna scapegoat kufikiria oh kwa nini, hapana. Sisi tuna focus kwa hicho tuliko nacho, tunakitumia. Kutokana na swali lako la kuhusu wapinzani wamejiandaa vipi, sisi hatujali ajiandae afanye nini aache. Sisi tunahitaji ni ushindi tu. Kwa hiyo hatuangalie sana kwenye amejiandaa, kwa sababu kila mtu ana nafasi, ana namna yake ya kujiandaa. Unaweza ukapata muda mrefu usiutumie vizuri, mwingine akapata muda akautumia vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku ni uwanjani, tutaangalia tumefikia wapi, tumepata nini.
Wanasema unaweza usimchoshe sana kocha, lakini moja ya swali ambalo lilikuwa linaulizwa ni vipi hali ya John Raphael Bocco. Ulizungumzia mara mwisho kucheza mechi ya kirafiki kutokana na majeraha aliyoyapata. Maendeleo yake yako vipi na anaweza akatumika kwa 100%?
Hapana, bado angali chini ya waandalizi ya madaktari, hawajanipa ripoti kama inafikia wapi. Nadhani tutaongea na team manager ambayo anaruhusiwa kutoa taarifa rasmi za kambi, au utaongea na doctor au sijui na tuko na Mario hapa atatoa. Kwa sasa sijampata. Kwa hiyo mechi ya kufuata sijawa naye kwenye kikosi.
Kesho ni ufunguzi, lakini tunaelekea tarehe 19. Maandalizi, kuna mazoezi ya muda gani, mangapi kwa siku kabla ya mechi hiyo ya kwanza kwa Tanzania?
Kesho tunafanya maandalizi ya asubuhi na jioni. Siku ya kufuata tutafanya moja na nyingine moja kabla ya mechi kwa uwanja wa mechi na mechi sasa.
Nikushukuru sana kocha, na tutakuwa tunawapa taarifa wa Tanzania kwa yale yatakayokuwa yanaendelea, kwa sababu Azam TV iko hapa maalum kabisa kama official partner wa Tanzania Football Federation, lakini pia kuweza kutoa taarifa kwa Watanzania kwa yale yanaendelea kwa timu yao ya taifa.
Shukrani sana. Niko tayari.